Kwa ajili ya jioni ambayo amefanya tena kwetu, nasi tumeiona na kuifurahia. Lakini jioni ya leo natamani tuende mbele za Mungu kwa ajili ya kuomba rehema na toba. Leo tutaomba rehema tu, tutaomba msamaha tu, na ninatamani kila mmoja ainue kinywa chake na mdomo wake na sauti yake, amwambie Mungu amrehemie na kumsamehe kokote alikwenda kinyume na mapenzi yake. Usinyamaze, twende mbele za Mungu kwa ajili ya moyo wa toba. Takatifu Mungu mwenye nguvu, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ni majira mengine, siku nyingine na saa nyingine Bwana ambayo umefanya machoni petu, nasi watoto wako tumeiona na kufurahia na kuishangilia. Tuna kila sababu ya kuliinua jina lako jioni ya leo na kulibariki Bwana. Asante kwa ajili wewe ni mwema Yesu, ulikuwa na watoto wako siku nzima ya leo Bwana. Umewapigania sehemu mbalimbali ambako walikuwa leo Bwana. Damu yako Yesu ilitembea pamoja nao kwenye kazi zao na familia zao na masomo yao na biashara zao. Damu yako Yesu ilienda pamoja nao ikaepusha na kila hila za adui, kila aina balaa na mikosi na visirani. Damu yako Yesu ilinena mema siku nzima leo katikati ya watoto wako Bwana. Nami jioni ya leo nina kila sababu ya kuliinua jina lako tena na kulibariki. Nami ninaachilia damu yako Yesu, damu ya thamani, damu inaweza kusamehe na kutakasa, damu ambayo inaweza ikaponya, damu ambayo inaweza ikaganga mioyo. Nami naiachilia katikati ya watoto wako jioni ya leo Bwana. Damu yako Yesu mguse kila mmoja aliyeko mahali hapa na aliyeko mahali anatusikiliza kwa njia mbalimbali. Samehe na kumrehemia kila mmoja e Bwana uliyempa pumzi na nafasi tena ya kufika jioni ya leo. Damu yako Yesu itembee kwa kila mmoja aliyeko mahali hapa Bwana. Damu yako Yesu ya utakaso imrehemie kila mmoja. Imguse kila mmoja ambaye ameenda kinyume na mapenzi yako siku nzima leo Yesu. Damu yako Yesu ikafute makosa na kila aina ya uovu katikati ya watoto hawa jioni ya leo. Gusa kila mmoja Bwana, maana ulimjua na kumuona. We Yesu ambaye ulisema tukisema tuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu, lakini tukizungama wewe ni wa haki na mwaminifu, hata utatusamehe Bwana. Nami jioni ya leo ninaitia damu yako Yesu, damu ya thamani, damu iliyomwagika msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Hakuna njia nyingine yoyote ambayo inaweza ikatutakasa kutusamehe dhambi isipokuwa damu yako Yesu, damu ya msalaba. Nami ninaitia damu yako jioni ya leo. Damu yako ishuke katikati ya watu hawa. Damu yako ishuke kwa watu ambao wanatusikiliza saa hii. Damu yako Yesu imrehemie kila mmoja Bwana. Damu yako ipite katika kila uovu na makosa na uasi ambao watoto wametenda Bwana, kwa kujua na hata kwa kutokujua, kwa kufanya na hata kwa kutokufanya Bwana. Wasamehe na kuwarehemia jioni ya leo. Damu yako Yesu ikagange mioyo yao. Damu yako Yesu ikamguse kila mmoja aliyeko hapa. Naachilia damu yako Yesu katikati ya fahamu za watoto wako. Naachilia damu yako Yesu katikati ya maarifa na akili na ufahamu watoto wako jioni ya leo. Damu yako Yesu ikagange mioyo yao. Damu yako Yesu ikawatakase kabisa. Naachilia damu ya msamaha Bwana, naachilia damu ya msamaha. Naachilia damu ya rehema Yesu, naachilia damu ya rehema. Maana Mungu, maovu yao na dhambi zao zinakufarakanisha na wewe Bwana. Na tukiwa na dhambi Bwana, tukiomba lolote uweze ukatusikia Bwana. Maana maovu yetu yametufarakanisha na wewe. Lakini Mungu, tunatubu jioni ya leo kupitia damu yako Yesu. Damu yako imtakase kila mmoja Bwana. Damu yako Yesu yoshe nia zao na mawazo yao na nira zao. Jioni ya leo damu yako imguse kila mmoja aliyeko hapa Bwana. Gusa, gusa kila mmoja Yesu, gusa kila mmoja Yesu. Damu yako ipite kwa kila mmoja Bwana. Damu yako ipite jioni ya leo Kristo mfalme wa amani. Damu yako iguse, iguse Bwana, iguse. Nami naachilia damu yako ifungue vifungo vyao walivyofungwa jioni ya leo. Kila mapatano ya giza Kristo mfalme wa amani, ninaachia hivyo vifungo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila hekima za kuzimu juu ya watoto hawa jioni ya leo ninaachilia damu yako e Bwana. Kila kamba za mauti na cheni zote za kuzimu e Bwana, kila vitambaa vya sanda vilivyofunga uchumi wa watoto wako na mikono yao jioni ya leo kwenye madhabahu hii naachilia damu yako Yesu. Damu yako Yesu ikakate kila aina ya kamba na cheni zote za kuzimu zilizoshikilia maisha yao, kila aina magano ya nguvu za giza, kila aina mapatano na mapepo mabaya kwenye ulimwengu wa giza. Nami ninaachilia damu Yesu majira haya na jioni hii Bwana. Damu yako Yesu ikanene mema kinyume cha mabaya yote katikati ya ibada hii. Damu yako Yesu ikasimame kinyume na kila roho za mpinga Kristo zilizoinuka katikati ya ibada hii.
Damu yako Yesu ikasimame kinyume kabisa na kila maajenti na mapatano yote ya kuzimu juu ya ibada hii ya Bwana. Damu yako ikasimame kinyume, kanene mema kinyume cha mabaya yote. Nami ninaiachilia hiyo damu sahihi ya Bwana. Nami ninaiachilia katikati ya watoto hawa. Nami ninapaka damu ya Yesu kwenye miimo na milango ya nyumba hii. Nami ninapaka damu ya Yesu katika kila chombo kilichopo katika nyumba hii. Damu yako Yesu kaiangalia na kuifuatilia sahihi e Bwana. Ninaachilia damu yako ya uzima. Damu yako ikamponye kila mmoja mwenye mapungufu yake na madhaifu yake jioni ya leo. Kila mmoja aliyefika na manyonge yake na madhaifu yake na matatizo yake. Damu yako Yesu ya msalaba ikawaponye. Damu yako Yesu yenye nguvu ikawatakase. Damu yako yenye nguvu Yesu ikagange mioyo yao. Naachilia damu yako tena e Bwana, ikafungue fahamu za watoto wako jioni ya leo. Damu yako Yesu ikafungue maarifa watoto wako jioni ya leo. Ikafungue masikio yao ya rohoni Bwana, ikafungue na macho yao ya rohoni, wapate kulisikia neno lako jioni ya leo, wapate kukuona waziwazi kwa macho ukiwaponya na kuwaganga mioyo yao. Nami ninaamini Yesu utaenda kutembea pamoja na watoto wako, maana Mungu ulisema tukikukimbilia tutaibika milele. Na watoto wako jioni ya leo wameukimbilia uso wako na msalaba wako. Hapo panakotoka amani na uzima, hapo panakotoka baraka na amani Bwana. Nami jioni ya leo Yesu ninamwachilia na Roho Mtakatifu katikati ya ibada hii, atembee pamoja nasi akitufundisha na kutuelekeza. Maana Yesu ulisema umetuachia Roho Mtakatifu ambaye atatufundisha na kutuelekeza. Tembea pamoja nasi Yesu. Nami naachilia uwezo na nguvu zako za kimbingu Bwana, tangu tunapoanza ibada hii hata tutakapomaliza. Yesu, malize pamoja nasi katika jina lako la utatu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kila mwenye pumzi aseme amen. Alafu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi mengi.
Wastahili heshima Bwana, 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 wastahili heshima
Unastahili Mungu wetu. Sante kwa sababu wewe ni Mungu unayestahili katikati ya maisha yetu. Ndio maana umetuleta tena jioni ya leo na usiku huu ili kuweza kusema nasi maneno yako. Nasi Baba tumekusifu, tumekuimbia, tumelitukuza jina lako kwa sababu umetenda mambo makuu. Siku nzima ya leo tulijikabidhi mikononi mwako. Hakika Mungu umetupigania. Uwepo wetu hapa ni kwa sababu yako Mungu uliyetutunza watoto wako. Njoo useme nasi tena masaa haya, tuko tayari kukusikia katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Amen. Makofi mengi na vigelegele kwa Mungu wetu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kama kawaida yetu, usiache kumpongeza jirani yako kwa kuja. Mwambie hongera sana kwa kufika, hongera, umeshinda majaribu na vikwazo vilivyokuwa vinapanga kukurudisha. Leo uko hapa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kile kile, madhara ya dhambi. Sasa tuko tunaangalia, tunajibu lile swali, utajijuaje kwamba wewe ni original? Utajijuaje kwamba wewe original ya Mungu iliyoweka ndani yako iko salama? Kwamba kama ilipotea Mungu ameirudisha. Tulisema viko vigezo unavyoweza kujipima navyo. Asubuhi tumesema wale wenye kisukari na BP na magonjwa mengine, wakati mwingine ili kumpunguzia muda wa kwenda hospitali kufanya check up mara kwa mara, wanampa kipimo. Wanasema hiki kipimo, wanampa maelekezo kwamba utakuwa unajipima namna hii, unapima sukari namna hii, unapima BP namna hii. Kwa hiyo anaijua afya yake kwa kujipima mwenyewe. Akiona imebadilika anarudi kwa daktari haraka. Akiona iko sawasawa anaendelea kumaintain masharti waliompa. Kwa hiyo tukasema hata kwenye mambo ya kiroho unaweza ukajijua kwamba mimi kwa kweli maisha yangu yako original. Shetani hajaiba ile original aliyoweka Mungu ndani yangu kwa kujipima. Asubuhi waliokuwepo, wangapi tulikuwepo asubuhi? Amen. Wangapi asubuhi hatukuwepo? Oh, Mungu awabariki sana. Kwa hiyo asubuhi tumesema kipimo cha kwanza unachoweza kujipima nacho kwamba wewe ni original ni kile kipimo ambacho tulikiangalia tulipokuwa tunamwangalia Yusufu. Yusufu kilichotuonyesha kwamba yeye alikuwa na original ya Mungu ndani yake ni pale alipojaribiwa ili aingizwe kwenye dhambi ya uzinzi na uasherati. Aliishinda kwa sababu tulisema ndani yake kulikuwa na hofu ya nani? Hofu ya Mungu. Tukasema hofu ya Mungu ni kipimo cha kwanza. Ukiona hofu ya Mungu imeondoka ndani yako, wewe sio original, ni feki. Watu original wana kipimo kinachoitwa hofu ya Mungu. Ile hofu ya Mungu ndiyo inayowazuia wasiingie katika dhambi. Unapotaka kufanya dhambi, hofu ya Mungu inawasha taa nyekundu kwamba unachotaka kufanya hakiko sawa sawa, unakosa amani. Ndio maana unasikia mtu anasema nilitaka ku, lakini nikakuta moyo unakataa. Nilitaka ku, nikakuta moyo umekuwa mzito. Nilitaka moyo ukawa ninakosa amani. Kwa nini? Kwa sababu ile original ya Mungu iliyo ndani yake, iliyokamatwa na hofu ya Mungu, inamzuia. Ndio maana Biblia inasema neema ya Mungu imekwisha kufunuliwa kwetu, nayo yatuzuia kufanya ubaya wa kila namna. Kama hiyo neema inatukataza, haiwezi kutukataza isipokuwa ndani yetu kuna kitu kinaitwa original. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hicho ni kipimo cha kwanza. Hofu ya Mungu kwenye maisha yako ikiwepo ni kipimo tosha ya kwamba wewe una original ya Mungu. Lakini shetani anachokifanya, anaiba hofu ya Mungu. Akiiba hofu ya Mungu, original yako imeshapotea. Itakuwa rahisi kwako kufanya dhambi. Hakuna mtu yeyote atakaye kuweza kukuzuia, kwa sababu ndani tayari hofu ya Mungu haipo.
Kwa ndio maana tumesema muombe Mungu sana, hofu yake itawale. Ndio maana Yusufu akasema, nitafanyaje ubaya mkubwa mbaya namna hii nimkose Mungu wangu? Kilichokuwa kinafanya aishi maisha hayo matakatifu ni hofu ya Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kipo kipimo cha pili ambacho nacho kikiwepo ndani yako kitakusaidia. Kipimo cha pili tunakipata toka waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro mlango ule wa 5 mstari wa 5 mpaka ule wa 7. Waraka wa kwanza wa Petro mlango ule wa 5 mstari wa 5 mpaka ule wa 7. Kuna kipimo hapo ambacho kikiwa ndani yako utajijua wewe ni original. Ye ile mistari inasema, vivyo hivyo ninyi nanyi, vivyo hivyo ninyi nanyi vijana watiini wazee. Naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Mstari wa 6, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiangalia hapo utagundua kipimo cha pili ambacho kikiwepo ndani yako unaweza kujua mimi original ya Mungu ipo ndani. Kipimo hicho kinaitwa unyenyekevu. Kinaitwa unyenyekevu. Siku zote aliye na original ya Mungu ndani, automatically yeye ni mnyenyekevu. Tunaposema mnyenyekevu, maana yake tunamaanisha ni yule ambaye ndani yake hakuna kiburi. Kwa sababu hapa Mungu anasema huwapinga wenye nini? Wenye kiburi. Hivi unajua kilichomfanya shetani akaondoka mbinguni ni nini? Ni kiburi. Kwa sababu shetani hakuzini, hakupiga mtu, hakufanya dhambi nyingine. Dhambi aliyoifanya shetani ni kiburi kilichukua nafasi yake. Alipopoteza unyenyekevu, kiburi kikachukua nafasi, akatamani achukue nafasi ya Mungu. Kiburi kikikaa ndani yako siku zote, kikisha kuondolea unyenyekevu, Mungu hawezi kuwa rafiki yako. Mungu anafanya kazi na wanyenyekevu. Mungu hafanyi kazi na wenye kiburi. Ukishaweka kiburi, maana yake umeshajitenga na Mungu anayefanya kazi na wanyenyekevu. Ndio maana hapa anasema huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa neema wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wamechukua DVD zangu pale, kuna baadhi ya DVD nimejaribu kudefine mnyenyekevu ni mtu aina gani. Tumesema mnyenyekevu ni mtu anayejitambua kwamba yeye ni binadamu mwenye mapungufu, anahitaji wanadamu wengine waweze kumkamilisha. Tukasema pia mnyenyekevu ni mtu anayejitambua kwamba yeye ni binadamu anayeishi na wanadamu walio na mapungufu, ambao mapungufu yao wanamhitaji yeye ili aweze kuwakamilisha. Kwa maana ya kwamba, kwa lugha rahisi, mnyenyekevu ni mtu ambaye anajua bila wengine yeye si kitu, kwamba anategemea wengine ili mambo yake yakae sawa. Maana yake bila sisi Wewe huwezi kuwa sawa. Ili uwe sawa unatuhitaji sisi. Amen. Sisi kwako ni watu wa muhimu sana. Bila sisi wewe usingekuwa hivyo. Mtu mmoja alisema hivi, akasema, yani ukisikiliza pointi yake unaweza ukafikiri ni wa kiroho kweli, lakini kumbe hakuna mpagani kama huyo. Anasema mimi potelea pote nikosane na wanadamu wote duniani, nibaki na Mungu peke yake, yeye atosha. Unaionaje sentensi hii? Ukiangalia haraka haraka si unaweza ukafikiri jamani kwa wa kiroho sana eh? Kwamba potelea pote nikosane na wanadamu wote, ila abaki na Mungu peke yake. Sasa mimi nikamjibu kimwili tu, niliona kumjibu kiroho hatutaelewana. Nikamjibu kimwili tu, nikasema ukikosana na sisi wote duniani ukabaki na Mungu, nikamwambia bahati mbaya sana, Mungu hajanunua bodaboda duniani, hana daladala, hana duka la dawa, hajawahi kuuza maduka, hajawahi kukuwa na shule, hajawahi kujenga chochote, hajawahi kujenga barabara, hajawahi kufanya chochote. Sasa nikamwambia utaishije? Akasema wewe hujasoma Biblia. Biblia inasema vyote vijazavyo dunia ni mali ya nani? Ni mali ya Mungu. Nikasema sawa, lakini ni mali ya Mungu ambazo sisi ndio mawakili. Sisi ndio tunatunza hizo mali zake. Sasa ukikosana na sisi, usalama wako ukoje? Amen. Maana yangu ni kwamba Mungu ndio mmiliki wa kila kitu, lakini hivyo vitu ameviweka ndani yetu. Ili uvipate lazima sisi tuhusike wewe kuvipata. Kwa hiyo nikamwambia, alafu unasema ukosane na sisi wote, kasoro ubaki na Mungu peke yake. Huyo Mungu mwenyewe atabakije na wewe wakati umekosana na uumbaji wake wote? Umekosana na uumbaji wote, alafu Mungu abaki na wewe wapi na wapi? Nikamwambia rafiki, wewe hujawahi kuona falsafa ya duniani. Falsafa ya duniani iko hivi: ukitaka kuikamata familia ya mtu, usishughulike na baba na mama, we shughulika na watoto wao. Ukikamata watoto wao, umekamata familia yao. Kwa sababu mimi hapa nilipo siwezi kumbeba rafiki yangu pale kwa jinsi alivyo. Nikisema nimbebe najiletea matatizo, lakini naweza kumbeba kiaina na akabebeka. Unajua nitakachofanya? Nakatafuta katoto kake kamwisho kale kadogo, ninapokanyenyua namna hii, wewe karushe katoto ka mtu, karushe juu hivi, alafu mwangalie mwenye mtoto, unakuta anaruka pamoja na, unamrusha mtoto na yeye anasema amefurahi hapo. Hivi aliyefurahi hapo ni nani? Ni mtoto, ni baba? Maana yake unamrusha baba kupitia nani? Mtoto. Kwa sababu gani? Akili ya mzee na moyo wake wote uko ndani ya nani? Ya mtoto. Ukitaka kumpiga mzee, piga katoto kake. Unapokachapa kofi pa, alafu mwangalie mtoto mwenye mtoto, unakuta na yeye na aliyepigwa ni mtoto. Kwa nini mzazi anakunja sura? Kwa sababu mzazi anaishi ndani ya mtoto. Waulize wa mama, katoto kakiugua, mama uko salama? Wakati mwingine mama anatamani kama ingewezekana ahamishe homa. Yaani I download, kama homa ingekuwa unaweza ukaichukua kwenye mwili wa mtu, angeweza akaichukua akaisave kwenye mwili wake, katoto kawe salama. Ndio maana unakuta katoto kakiumwa, mama naumwa mara mbili. Katoto kana hema na mama naye anachanganyikiwa, anakapima mara mbili mbili, jamani joto, jamani joto. Yaani anachukua kitambaa anakanda, anafanya hiki, yani unamwambia kula chakula, anasema we acha tu, hata akiwezi kushuka. Anayeuma ni mtoto. Kwa nini mama chakula akishuki? Moyo wa mama uko ndani ya nani? Ya mtoto. Kwa hiyo kama Mungu muumbaji na yeye moyo wake uko ndani yetu, sasa ukisema ukosane na sisi wote ubaki na Mungu, Huyo Mungu naye huwezi kubaki naye, kwa sababu na yeye ili afurahi. Ndio maana anasema ukimchukia ndugu yako wewe ni muuaji. Na anasema wasemaje wampenda Mungu usiyemuona alafu wamchukia ndugu yako? Kwa maana ya kwamba ili umpende Mungu, upendo wako lazima uudhihirishe ndani yetu, sisi tukuone unavyotupenda, kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi. Amen. Ndio maana anasema anasema siku ile kuna watu wanasema, Bwana, ni lini tulipokupa maji? Anasema nilipokuwa na kiu mlinipa maji. Wanasema ni lini? Anasema ulipompa mmoja wao ulikuwa unanipa nani? Kwa lugha ile ile, kama kumpa kikombe cha maji mtu ni kumnywesha Yesu, maana yake pia kumchukia mtu ni kumchukia nani? Ndio tafasiri yake rahisi. Sasa huyu mtu anasema potelea pote, mimi nikosane na watu wote, abaki Mungu peke yake. Huyo Mungu na yeye huwezi kubaki naye. Amen. Kwa hiyo tunaposema kipimo cha kwanza ni unyenyekevu, maana yake tunamaanisha mnyenyekevu tumesema ni mtu ambaye anajitambua ya kwamba yeye ni binadamu mwenye mapungufu, anahitaji wanadamu wengine waweze kufanyaje? Kumkamilisha. Lakini pia na yeye anaishi na binadamu walio na mapungufu wanaomhitaji yeye ili aweze kuyakamilisha. Kwa hiyo kwa lugha nyingine tunategemeana. Amen. Kila mmoja anamtegemea mwenzake. Leo mimi hapa nahubiri, kuna watu ni mafundi, wameseti sauti zinasikika, wananifuatilia. Mimi hapa kikatika ndio mwisho wa safari. Sielewi wanabonyeza wapi, sielewi wanatuni kitu gani, lakini wako watu ambao mpaka nisikike wamefanya kazi. Lakini na wewe pia unahusika katika mafundisho haya. Uwepo wako unanifanya mimi nipate nguvu ya kusema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo semina hii ili ikamilike inahitaji watu mbalimbali. Mafundi mitambo wapo, wa kushangilia wapo, wa kuhubiri wapo, wa kuomba wapo. Ili semina ikamilike lazima kila mmoja anamtegemea mwenzake. Mwangalie jirani yako, mwambie bila mimi na wewe si kitu. Hata kama nalinga, mwambie bila mimi wewe si kitu. Kwa sababu hebu nikuulize kaswali ka uchokozi. Hivi hizo nguo ulizovaa umemvalia nani? Muulize jirani yako, kupendeza kote uliyekuwa unamsumbukia ni nani? Mwambie anayekutesa ni mimi. Yaani aliyekufanya uvae hivyo ni huyo jirani yako. Wakati unachukua nguo ulikuwa unasema hii sijui wataionaje sisi. Ulikuwa unasema hii imejikunja sana wataishangaa sisi. Umetunyoosha we. Tunakushukuru kwa heshima yako. Ukachukua na viatu ukasema hivi haviendani na sijui watavionaje sisi. Wakati navaa haka kanguo nikasema nikisimama mbele yao sijui katakaeje. Nyie ndio mnaonitesa. Ningekuwa nahubiria vipofu, ningekuja na kibukuta changu, ningekuja na kinguo changu chochote, ningekuja na kitauro changu nimevaa hapa nahubiri, nyie mnasikiliza. Sasa mi macho yenu ndio inayonisumbua hapa. Macho yenu ndio yanayosema hii nguo haijakaa sawa, ni leo nivae suti, leo nivae. Macho yako. Mwangalie jirani yako, mwambie tunamtesa mhubiri sisi. Kwa sababu bila wewe mimi nisingekuwa hivi, bila huyo jirani yako singevaa hivyo. Kilichokufanya ukae kwenye kioo ujipae na nini na unatuhangaikia sisi. Sijui haya mashavu watayaonaje, sijui nywele watazionaje, ukachana ukapakana mafuta. Waliokusumbua ni sisi. Kwani ukiwa chumbani peke yako unavaaje? Maana wengine hapo wanasema hapana, ni usimati wangu. No! Kwa nini usiwe sumati chumbani? Kwa nini chumbani usipige suti? Kwa nini chumbani usivae vitenge? Ukitoka nje unatuwaza sisi. Ndio maana sisi tunaweza kubadilisha na nguo yako. Ukivaa tunasema hii hata haikupendezi. Kweli?
Hakuta tangu siku hiyo unaenda kutafuta mdogo wako wa kumwachia, ndugu yako wa kumwachia. Unauliza kwa nini? Wameikataa. Sisi. Kwa hiyo sisi ni watu wa muhimu. Wewe angalia tu uchumi wako ulivyokuwa mgumu, lakini umejitahidi sana kuweka tiles sebuleni. Unayemwekea ni nani? Sisi. Mbona chumbani hujaweka? Kwa nini umeishia pale sebule ilipoisha? Umehangaika na sisi. Ndio maana umejitahidi ukatafuta na sofa ili tukae sisi, ukatafuta na vitambaa na mapambo ya ukutani sisi tuone vizuri tukiingia chumbani. Ndio maana wako watu nakuta mgonjwa yuko hoi, anasema naomba maombi, mnasema haya, ngoja tuje tukuombea. Anasema hapana, nitajitahidi niwakute sebuleni. Wewe si umelala, tukukute hapo tukuombee. Sasa hapana, naomba mnikute niwakute sebuleni, ngoja watoto watanishika. Unachoogopa nini? Chumbani hakukaliki, chumbani madabwada, lakini sebuleni umetuwekea masofa, umetuwekea manini, kila kitu kiko pale. Unayemhangaikia ni sisi. Wewe hujaona mtu hata akitaka kupaka rangi anapaka barabarani, nyuma ya jengo matofali hata lipo hamna, lakini mahali wanakopita watu anawapakia rangi. Sisi ndio unaotuhangaikia. Kwa hiyo sisi ni watu wa muhimu. Amen. Bila sisi hujakamilika, bila sisi hujawa sawa. Kwa hiyo mnyenyekevu ni mtu anayetambua uwepo wa wengine kwamba ni watu wa muhimu. Ndio maana wanyenyekevu wote hawataki kumpoteza hata mtu mmoja, kwa sababu wanajua hawa ni watu wa muhimu. Kwa hiyo kipimo cha kwanza ambacho unaweza kujipima nacho ni unyenyekevu. Ukishakuwa mnyenyekevu, na najua unauliza sasa, mtumishi, nitajuaje kwamba mimi ni mnyenyekevu na nitajuaje mimi nina kiburi? Kwa sababu kinyume cha unyenyekevu nini? Ni kiburi. Na wale waliokuwepo kwenye semina ya viongozi, nikwambia kuna viburi vya aina ngapi? Tatu, ambavyo ni vibaya mno. Ukiwa na viburi hivyo ni shida mno kuishi na watu. Tulisema kiburi cha kwanza ni cha ulimbukeni. Tulisema ulimbukeni kama ulimbukeni sio tatizo wala sio dhambi, kwa sababu ulimbukeni unamfuata mtu yule ambaye amefanikiwa mafanikio ya ghafla, yani hakutarajia. Lazima utakuwa limbukeni tu, upende usipende, na umewahi kuwa limbukeni. Ndio maana niliuliza, ulijisikiaje kwa mara ya kwanza kwamba unaenda Dar? Sema tu kweli. Sema tu kweli, mara ya kwanza. Achana na waliozaliwa hapa Dar, wameshaichoka Dar yao. Sisi tuliotoka vijijini, mikoani, mara ya kwanza kabisa kwamba unaenda Dar, ulilalaje? Muulize jirani yako, ulilala usingizi kweli? Yaani lile wiki zima unajiandaa kwenda Dar, maandalizi yako yalikuwaje? Ulibadilisha na kuoga, ukawa unajisugua sana, unaenda Dar. Yaani ulianza kuvaa nguo za Dar, hata mtu haja kuuliza wiki ijayo naenda Dar, sijui Dar kukoje, wanasema da, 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 da. Yaani kila uliokutana naye mazungumzo, umeongeza sentensi mbili da, umeongeza na da. Ulikuwa limbukeni. Amen. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye hajawahi kuwa limbukeni hapa. Nani ambaye hajawahi kuwa limbukeni? Nyie ambao mmepata nafasi kwenda Ulaya, ulijisikiaje kesho kutwa unasafiri au mwezi ujao una safari? We unamsimulia kila mtu. Wiki ijayo naenda Dar na Uingereza. Wiki ijayo tutakuwa Uholanzi. Wiki ijayo wanasema tutapita Dubai, nasikia ndege zinasumbua sana. Sijui nini, da, nikifika Dar naenda naunga naenda Marekani. Sio, yani unamsimulia kila mtu kwa sababu ulimbukeni hauwezi kumwacha mtu salama.
Amen. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima tu siku moja ulikuwa limbukeni. Wewe ambaye unamiliki gari, ulijisikiaje mara ya kwanza kununua gari? Ulitamani ulale humo. Wengine uliamua kupaki karibu na dirisha. Kwa hiyo usiku unaamka una lipo, unafunua tena unalala lipo. Unaamka asubuhi unazunguka, unapiga mswaki, unalizunguka kana kwamba nalo linapiga mswaki. Yaani ni mara ya kwanza lazima utakuwa limbukeni. Lakini sasa kuna kiburi kinachotokana na ulimbukeni. Yaani baada ya kupata mafanikio unaanza kujiona wewe ni wewe. Unaanza kuona wengine takataka. Unaanza mpaka wengine ambao mlikaa wote, mlisoma wote, mlinani wote, kisa tu umepanda kadaraja fulani, unaanza hata simu zao upokei, unaongea kwa malingo, sijui vitu gani, wengine hata uwasalimii, ndugu zako wengine huna habari nao, mambo yamesha kunyokea. Kiburi cha ulimbukeni ni kibaya. Amen. Muulize jirani yako, umewahi kuwa limbukeni? Anasemaje? Amewahi. Tena huyu anabisha tu. Alipopata mchumba kijiji kizima walijua. Anamsimulia kila mtu. Ulimbukeni. Lakini kiburi cha ulimbukeni ndio kibaya. Kwa hiyo kiburi cha ulimbukeni tutakifafanua mbele ya safari, sio kizuri, kimewatenga watu na watu. Lakini kuna kiburi cha pili ambacho nacho ni kibaya mno. Kiburi cha ukabila. Kuna baadhi ya makabila wanajiona wao ni more superior, yani wao wako zaidi ya makabila mengine, kiasi kwamba makabila mengine anayageuza matusi. Mtoto wake akifanya jambo, we usifanye kama, usivae kama, usitembee kama. Yani makabila mengine kwake ni matusi. Yeye kabila lake ndio ramana. Ndio maana wakati mwingine anaweza kumkataa mhubiri, sio kwamba hajui kuhubiri, ila sio wa kabila lake. Anasema anayekuja kuhubiri ni nani? Ah, kabila fulani. Hey, na wenyewe wanaweza. Yaani anafikiri injili inafuata makabila, lakini kumbe injili inakutana na mtu vile alivyo. Amen. Kiburi cha ukabila ni kibaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usidharau kabila la watu bwana. Kanisa moja walimkataa mchungaji, sio kwamba hafai, kisa tu sio wa kabila lao. Kwa sababu sio wa kabila lao, wakasema mchungaji huyu hatumtaki, si na nini. Jamani, ni mchungaji mzuri. Ah, wapi wewe? Mchungaji mzuri atoke. Yaani kabila fulani amelidharau. Ukifikia level hiyo, wewe tayari una kiburi cha ukabila, na ndani yako wewe sio original. Walio wa Mungu wanajua sosi ya kila mwanadamu, chanzo ni Mungu wetu. Yeye ndiyo muumbaji. Mtu yeyote awe wa kabila lolote aliumbwa na Baba yetu aliye juu. Kama una original ya Mungu ndani, huwezi kudharau mtu. Lakini kuna watu wamekataa watu tu kisa kabila lao. Dada nakupenda. Hata mie mwenyewe umenipenda Lakini samahani kaka, kabila gani? Anataja kabila. Hey, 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 nitakupeleka wapi? Nitakupeleka wapi? Katafute wa kwenu. Yaani mkaka watu kasoma, ana kazi, ana kila kitu, ana maisha mazuri, kisa tu sio wa kabila. Kuna jamaa mmoja aliondoka kazini akazia na mshahara, kisa hakujua analinda kwa nani. Ameomba kazi ya ulinzi ya nyumba kwa majumbani, akapewa, utakuwa unakaa hapa kwenye geti, akawa analinda. Wenzake wakapita pale wakasema, ha, kumbe wewe ndo mlinzi wa huyu jamaa. Wakataja kabila lake. Akasema, kwani huyu ni wa? Akasema, umjui bosi wako? Akasema, ha, yani mimi nafanya namlinda. Anataja jina. Ha, siwezi kumlinda. Kwa hiyo akaondoka na rungu lake, akaacha na mshahara, kisa bosi anayemlinda sio kabila lake. Kuna watu yani wana ukabila uliopita maelezo.
Ukabila ni mbaya. Ndio maana mojawapo ya vitu ambavyo tunamshukuru sana baba wa taifa ni kutufutia karoho ka ukabila, ingawa bado kapo ndani kwa ndani. Siku hizi watu wanahangaika na ukabila tu, umejaa kweli kweli. Kila mmoja anatamani achungwe na mchungaji wa kabila lake, aongozwe na wazee wa kabila lake, sijui nini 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 wa kabila lake. Uchaguzi unakaribia huko mbele, unashangaa kila makabila wamejipanga kuweka watu wao. Safari hii wa kwetu awepo mmoja, wa kwetu. Wa kwenu wapi? Kwetu ni mbinguni. Huyu aliye kanisani ni wa kwetu, kule mbinguni kwa Baba. Sasa mwisho watu wanachagua, wanapiga kura za uzee kikabila, wanachagua si nini kikabila. Ukishafikia level hiyo, wewe ndani yako original huna, wewe ni feki. Wana wa Mungu wanaotunza original wameondoa kiburi cha ukabila, wanamheshimu kila mtu. Amen. Niliwaambia hapo juzi kati, kilichomfanya Yona asiende kuhubiri Ninawi nini? Ukabila. Mungu anasema nenda kwa watu wa Ninawi, kawatabirie, kawaambie mambo mnayofanya sio sawa sawa sawa, mtubu na nini. Yona akasema watu wenyewe wale sio wa kabila letu. Kama unaenda kuwashushia moto, si washushie tu, wateketezwe. Mungu akasema hapana, sijawahi kuhukumu bila kutoa maonyo. Mahali popote hukumu ilipotoka ni pale ambapo nilitoa maonyo wakakataa. Hawa na wahukumuje bila kuwaonya? Nenda. Akasema haendi mtu. Unajua kwa nini? Alisoma na historia inamwambia kuna wazee waliwahi kutekwa na lile lile kabila la watu wa Ninawi, waliwateka babu zake wakawatesa. Akasema sasa kama waliwateka na wazee wetu, alafu nasema tukawahubirie wa nini? Wache. Akatoroka akaenda wapi? Tarshishi. Yuko njiani, Mungu akasema nilichopanga kufanya huwezi kukikataa, utaenda. Anasema siendi. Akasema utaenda. Akatoroka eti amtoroke Mungu. Yale yale niliyosema juzi, akili za mende, kufikiria anaweza kamtoroka Mungu, eti anapanda kamerikebu kamtoroke Mungu. Mungu akapuliza tu kaupepo, kamerikebu kakaanza kuyumba. Kanayumba namna hii. Yona alijua. Unajua mwenye dhambi anajua msababishaji hapa ni mimi. Mwenye dhambi anajua, amejificha kwenye kona. Wenzake wanasema sijui uzito umezidi, yani alileta uharibifu. Unajua ukiishi na mwenye dhambi lazima utapata uharibifu tu. Nilisema huko nyuma, madhara ya dhambi yanawakumba na wasiokuwemo. Sasa watu wametoka kubeba mzigo, wamebeba mizigo ya biashara wapeleke kwao. Jamaa kwa kiburi chake analeta hasara. Unaona? Anasababisha watu wanachukua mizigo wanatupa, na yeye yupo hapo hapo anaangalia. Moyoni anasema aya, nimeleta hasara. Aya, inatupa mashehena, yanatupa kwenye bahari, yanatupa. Mwisho wakakuta bado Mungu anapuliza tu. Kale kanaenda kuyumba. Mwisho wakasema jamani, tupige kura. Nani ambaye amesababisha mabaya haya? Wakapiga kura. Sisi zamani tulikuwa na kura zetu ambazo tulikuwa tunapiga, unatema mate kwenye mkono alafu unapiga. Tunasema yatakaye mrukia ndo huyo huyo. Sasa mbaya wako kama ndo amepewa sasa kufanya kazi, anakulengeshea wewe. Anajua akitega hivi, akipiga hivi atarukia kwako. Kwa anasema mwe mnaangalia, mwe mnaangalia, mwe mnaangalia. Anapiga pa, yanakurukia wewe. Anasema umeona yameenda huko. Sasa sijui wao walitumia kura gani. Wakapiga. Ikaonekana kama inamwangukia Yona. Wakasema ndugu, umetoka wapi? Akasema samahani, hata bila maelezo yote. Mwenye matatizo hapa ni mimi. Umefanyaje? Oh, hapa nilipo nakimbia uso wa Mungu. Unafanyaje? Nakimbia uso wa Mungu. Umefanya nini? Wewe nitupe tu baharini. Nitupe tu. Wakasema sisi hatutaki damu yako iwe juu yetu. Tuambie basi turudi tukakutua. Akasema hapa hakuna cha kurudi. Mkirudi bado mtakufa. Hasa mchague moja, mufe na mimi Au akasema hiyo ya kufa na wewe haiwezekani. Shika huyo mtu mguu mikono, katumbukia kwenye maji tu, ila anatumbukia tu. Mungu ameandaa taxi, samaki, dereva samaki mwenyewe anamchukua tu paa, anampeleka kule alikokataa. Kituo cha kwanza kumshusha Ninawi. Ameshuka pale, Mungu anasema umeamkaje? Sasa mambo haya ndio nini? Nenda. Kasema sasa nimeshafika, sawa, nitakwenda. Ila sitahubiri kama ulivyosema mimi nitaongezea ya kwangu. Akafika Ninawi, hahubiri injili ya upendo, anahubiri injili ya unafiki. Anasema Ninawi, baada ya siku 40 mtaangamizwa. Sasa anahubiri, anatoa taarifa. Baada ya hiyo taarifa, watu wa Ninawi wakasema no, Mungu wa Yona huwa hajawahi kukosea. Akisema ni kweli tutaangamia. Dawa ni kutubu. Mfalme akasema wote tunachukua mzigo, tunafunga na kuomba. Na yule bwana alifungisha watu kwa lazima, sio watu tu, mpaka wanyama wote na wanyama wafunge, hamuna kura. Pishana na paka nyau, tumefunga, hamuna kura hapa. Mbwa anajaribu, hamuna kura hapa. Ng'ombe wanapiga kelele zizini, mtapiga mtachoka, tumefunga. Mungu wa Yona huwa hatani. Amesema baada ya siku 40 tutaangamia, lazima tutubu. Biblia inasema walipotubu kwa unyenyekevu, walipovaa unyenyekevu, siku zote Mungu huwapa neema wanyenyekevu. Waliponyenyekea, msamaha wa Bwana ukashuka juu yao, akaisamehe Ninawi yote, akatakasa Ninawi yote. Yona hana habari, yuko juu ya mlima anasubiria siku 40. Maana hakuwahubiria watubu, aliwatangazia. Kumbe wenzake wamepokea tangazo, wamelitendea kazi, wamemalizana na Mungu. Yeye anahesabu 30 na 1 na 2 na 7 na 8 na 9, anasema kesho kiwingu sasa moto unawaka hapo. Kwa kweli anashangaa 40 ndio kwanza watu wanapiga mswaki. Anasema si 40 hii. Akona ndio kwanza watu wanakula miguu ya kuku, wanaenda shambani. Akasema nafikiri saa 6, saa 6 inaenda jioni, jioni inaisha, kuna kucha tena 41. Yona akalala akasema, Mungu sasa kwa aibu, maana niliwaambia 40 wataangamia, nikiona hawajaangamia na wakaniona watanizomea, niue nife. Alifikiri kifo cha mchezo. Mimi nimelala sasa, wewe unafikiri kifo ni usingizi? Nife. Mungu akasema hufi. Akasema watu wamenyenyekea hawa, wamenyenyekea, kwa nini nisiwasamehe? Ndio maana jana nikasema ukitubu Mungu ni mwaminifu, anakusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mwaminifu, haijalishi umefanya dhambi ya namna gani, ukitubu mbele za Mungu yeye ni mwenye msamaha. Kwa hiyo kiburi cha ukabila kikamfanya Yona asiende Ninawi kuhubiri. Kiburi cha ukabila ni kibaya, kimeharibu vikundi vingi, kimeharibu kwaya nyingi, kimeharibu fellowship nyingi. Kiburi kimeharibu cha ukabila makanisa mengi. Wanachagua uchaguzi kwa ukabila, wanafanya kazi kwa ukabila, wanawekana mipaka na mipaka. Unakuta kanisa moja lina vikundi 7, lakini kila kikundi na kabila lao. Haya mambo yakiendelea, kanisa haliwezi kufika mbali. Lazima tumuombe Mungu arudishe original, aondoe kiburi cha ukabila na ukikemee katika maisha yako, kwa sababu hakifai. Amen. Na kuking'oa kiburi cha ukabila kinahitaji nguvu ya ziada, kwa sababu kinakuwa kiko ndani, kinajaza madharau, kinajaza kuamini kabila lako peke yake. Wengine wote unaona takataka, wengine wote unaona hawafai. Ukabila ni mbaya. Amen. Lakini kuna kiburi cha tatu Nacho ni kibaya, kiburi cha maeneo. Kiburi cha maeneo. Yaani wako watu kwa kukaa kwenye maeneo fulani wanajiona wao ni bora kuliko wa maeneo mengine. Wanaweza kuwa wa kabila moja, ila mmoja yuko eneo fulani anajiona yeye ni bora kuliko wa maeneo mengine. Muulize jirani yako hapo, unatoka maeneo gani hapa da? Umejisikiaje uliposikia huyo jirani yako anasema natoka Mbagala? Umejisikiaje alipokuambia natoka Bunju? Natoka sijui Madare, sijui wapi, Mawe Pande, sijui wapi, sijui vijiji vya hapa ambavyo viko pembeni. Yaani wewe ndio maana angalia hata watu wanavyojitambulisha. Niko Dar na Kamasaki. Unamuuliza unakaa wapi? Oh, niko pale Mbezi Beach. Oh, niko mahali fulani. Yaani kuna maeneo watu wanajiona ni wafahari. Kuna maeneo wanajiona wao ni bora kuliko wengine. Nilisema siku moja tulienda kuhubiri Kigoma. Nitoa mfano huu Jumamosi. Tulienda kuhubiri Kigoma. Tumefika kule, kila watu wengine walitoka Dar, wengine Mbeya, Kigoma, Mwanza, wapi. Sasa tunajitambulisha. Jamani tufahamiane. Sisi wengine naitwa Daniel Mgogo natoka Mbeya, wengine sina fulani toka Kigoma. Ilipofika zamu ya watu wa Dar, tulisoma namba. Tulionekana wengine wote takataka. Wale wa Dar walibadilisha na lafuzi, wakawa wanaongelea kwenye pua. Tunatoka Dar, tumekuja kuhubiri injili huku. Yaani paka wenyeji wetu wakaanza kutetemeka jinsi ya kuwatunza watu wa Dar. Ilibidi sisi watutafutie nyumba kwa watu kutoka Dar, wakatafutiwa hoteli. Wanauliza maji ya moto yapo? Yapo. TV? Watu wa kutoka Dar. Tunajipanga jinsi ya kwenda kiwanjani. Nani ataanza kuhubiri? Watu kutoka Dar wakasema mambo ya jukwaa mtuachie sisi, tutahubiri sisi, nyie mtasaidia maombi labda na maombezi na kubeba watu kama wataanguka. Hiyo ya jukwaa mtuachie watu wa Dar. Watu wa Dar mna mikwara. Unajua mtu ambaye hajawahi kufika Dar anaweza kafikiri Dar ni jiji moja safi tulivu, wanaishi wastaarabu. Lakini kumbe hakuna jiji lenye fujo. Hakuna jiji ambalo anayeaminika Dar ni maiti tu ukikaa naye karibu. Ukikaa karibu na jeneza ndio uko salama. Na lenyewe inabidi ugonge mara mbili, hajalala nani hapa maiti kweli. Kwa sababu Dar kila mtu anaonekana mwizi. Mkisafiri kwenye mwendo kasi daladala, kila mmoja anahisi kama nimekaa karibu na mwizi hapa. Ukimgusa kidogo ameshituka. Utasikia jamani, wote mikono juu, wote mikono juu. Kila mmoja hamwamini. Kumbe unayemuogopa ni mwana maombi, ametoka kwenye ibada anarudi nyumbani. Unayemuogopa ni mzee wa kanisa, anawahi kanisa. Unayemuogopa ni mchungaji, anawahi ibada. Lakini hakuna anayeaminiwa. Hebu niambie, jirani yako huyu hapo unamwamini? Mbona hujaweka simu ovyo ovyo? Da. Da. Mimi wakati mwingi napitilizwa vituo na basi la mwendo kasi. Kinachofanya nipitilizwe unajua nini? Natoka eti kistaarabu. Naomba kupita, naomba kupita. Nakuta watu ndio wanacheka, unaomba kupita. Wananiambia mchungaji, wale ambao wananifahamu, mmoja akasema, hey, huyu ndio yule mchungaji wa kwenye mitandao.
Anasema nahubiriki kwenye mitandao. Sasa mchungaji, samahani na uchungaji wako. Hapa hatuombi. Ubabe, ubabe. Sasa mimi nasukumaje wanaoingia utafikiri wanamkimbia simba. Na wengine ni mapande ya mama. Linakuja utafikiri anakuja kukushambulia. Na mimi eti nimsukume. Sasa unasukumaje? Unabaki tu, jamani naomba kupita, naomba kupita. Mwisho mlango nalia te te te, kwacha, umepitiliza kituo. Da. Hii ndio da. Kama huendi jimu, nunua gari. Vinginevyo hupandi wala hushuki. Ni ubabe. Siku moja nimepigwa Pepsi na mama. Mwanamke kabisa, mama kanipiga Pepsi mpaka sikuamini, nilibaki kucheka tu. Yaani unabaki tu unamhurumia, unasema pole mama, unawahi city. Da, hiyo ndio ambayo watu wa mikoani wanaona mko mbingu ndogo, kumbe ni jela ambayo mtu anajitoa mwenyewe, anajifunga mwenyewe, ameamua kwa hiari yake kuishi da. Amen. Haleluya. Watu wa da, haleluya. Mubarikiwe watu wa da. Sasa tulipoanza mkutano, hawa wa kutoka da wakajipanga wao wahubiri. Hasa kijijini watu hawataki mbwembwe, wanataka injili. Wakaja na mbwembwe za da. Haleluya. Piga makofi mara 7. Geukia kushoto. Wanawaangalia. Sema haleluya mara 7. Hey, hey. Kijijini wanataka hizo. Kijijini wanataka injili. Toa mwaliko, watu wanawashangaa. Kesho yake mchungaji mmoja aliwahi kunifahamu mahali, akasema tunawashukuru wapendwa kutoka Da, mmehubiri jana, kesho atahubiri huyu. Wakasema okay, sawa, anaweza kaanza, tutamalizia. Nikahubiri. Wadaa wakanyosha mikono wakasema kuanzia leo sisi tutabaki na maombi, kwa hiyo wewe endelea, endelea. Usimdharau mtu kwa sababu ya mkoa anakotokea. Usimdharau mtu kwa sababu ya appearance yake. Usimdharau huyu mtu kwa sababu ya kipato chake. Mungu anafanya kazi na watu. Mheshimu kila mmoja, usiheshimu maeneo. Acha kudharau watu. Kuna watu wanadharau kisa tu anatoka maeneo fulani. Unamdharau mtu kisa tu wewe unasali kanisa fulani. Nilisema Jumamosi, kuna watu wanalinga tu kisa anasali Kijitonyama. Wewe mkisa wapi? Mimi msharika Kijitonyama kwa Kimaro. Yaani nafikiri kusali kwa Kimaro ndio kiroho tayari, ndio uko tofauti na wenzako. Anawaonea huruma na watu wengine. Rafiki wako watakatifu ambao wako na sehemu nyingine, acha dharau. Acha dharau za maeneo. Mungu anafanya kazi na watu. Amen. Watu wa praise mupo. Unajisikiaje ukikutana na mtu anasema na mimi naimba praise wapi? Bunju. Oh my God. Unaanza kusema sisi tuko pale kwa Kimaro. Tuko Kijitonyama pale. Unatuona YouTube? Yaani kama vile wao ni so special. Paka hawezi kumheshimu na mwenzake. Wako watu wako porini wana misauti yao. Wanahitaji watu wa kuwalift hapo. Wanahitaji watu wa kuwainua. Tuache dharau. Kiburi cha maeneo. Wachungaji watakuwa mashahidi. Kuna wako wachungaji wakisalisha kanisa fulani, anabadilisha na kuondoka. Mimi ni mchungaji Kijitonyama. Oh, mimi niko Sinza. Mimi niko Kariokoo. Mimi niko Kimara. Oh, mimi niko Tanzania. Hasa jitambulisha wewe Mbagala mwisho. Yaani unaonekana kama vile hata wito wako haujakaa. Yaani kama vile wewe hata elimu uliyosoma sio ulisomea wapi. Yaani unaonekana kama vile kiburi cha maeneo. Muombe Mungu akuepushe nacho katika jina la Yesu. Muombe Mungu akuepushe nacho. Uwe na moyo wa unyenyekevu. Kiburi hakilipi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine hata mpaka watu wana kiburi cha vyuo walivyosoma. Wewe una degree? Yeah. Umesoma wapi? UDSM. Wewe umesoma wapi? Sijui wapi. Yaani unaonekana wewe hata degree yako wana mashaka nayo. Kumbe yawezekana umesoma UDSM lakini degree yako ya kukopi na kupaste. Tuonane field ndio tutakakojuana. Tuonane kazini ndio tujue degree ya yupi iko sawa sawa. Unaweza ukawa na degree nzuri yenye jina kubwa, chuo kikubwa, lakini kichwani hamna kitu. Kwani nani asiyejua siri za chuo? Mnataka niseme? Niseme siri za chuo? Mbona kuna watu mnabadilisha sura? Ngoja niahirishe tu. Kwa hiyo unaweza ukadharau mwenzako. Wakati mwingine tu mtu ana umesoma wapi? Inaonekana yeye digrii yake ni ya juu sana. Wewe digrii yako umechukulia wapi? Morogoro. Oh, mimi Cape Town. Inaonekana digrii ya Cape Town ndio iko juu zaidi. Mimi nimechukua digrii ya kwangu Marekani. Nilikuwa pale New York. Mbona kichwa tukikiangalia kifanani na digrii yako sasa? Mbona unafanya vitu vya kijinga wanakushinda waliosoma Morogoro? Mbona wanakushinda waliosoma Arusha? Mbona wanakushinda waliosoma Mwanza? Umebakia na sifa, lakini nguvu ya digrii yako hatuioni. Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie acha dharau ndugu. Mwambie dharau sio hailipi. Kiburi cha maeneo hakifai. Wewe kujiona tu kama eneo fulani, wewe ndio basi. Kiburi cha maeneo. Kwa hiyo nimesema kuna viburi vya aina ngapi? Kiburi cha kwanza ulimbukeni, cha pili, cha tatu. Amen. Viko vingi, nikisema nivitaje ni viko vingi sana. Maana kiko pia kiburi cha kulingia jina la mtu maarufu. Yaani mtu anasema unanifanyia fujo mimi, unijui. Unamwangalia unasema sikujui. Sasa okay. Yaani yule waziri yule nani humjui? Yule ndio kaka yangu mimi. Yule ndio kaka yangu mimi. Sasa kaka yako akakutuma ufanye viburi huku. Kakutuma usifuate sheria. Kakutuma unyanyase watu. Yaani mtu analiingia mtu aliye juu. Kwa sababu tu anatoka kijiji kimoja, ana namba yake, walisoma wote, sio walifanya nini. Yaani anafanya fujo, anawatambia watu, anaishi kwa kiburi, kisa tu yuko mtu yuko. Sasa mimi ni mdogo wake na mbunge fulani, kwa hiyo jiangalie, jichunge. Ha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sio somo langu kufundisha viburi, lakini nilichotaka kusema kwamba silaha mojawapo ya kuishinda dhambi ni nguvu ya unyenyekevu. Unyenyekevu ambao ni kinyume cha kiburi. Na tutasema kesho sifa za mnyenyekevu ili watu wasijue, kwa sababu watu wengi najua hupendi kuwa na kiburi. Hata watu wakisema una kiburi unasema mnanionea. Shida hujui sifa za mnyenyekevu zikoje. Ukizijua sifa za mnyenyekevu utagundua wewe kiburi kimo, na utabidi uanze kutafuta unyenyekevu mbele za Mungu, kwa sababu ukiendekeza kiburi kinakutenga na Mungu. Biblia inasema ajikwezae anafanyaje? Ajishushaye anainuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hasa kiburi, nimekwambia hiki ndio kilichomtesa shetani. Shetani alikuwa na kiburi cha ulimbukeni. Mungu amempa kila kitu. Alipomwongezea upako, ilifika mahali akipita katikati ya malaika wanafikiri wamemuona Mungu. Akipita katikati ya malaika wanafikiri wameona Mungu mwenyewe, kumbe ni yeye. Kile kiburi kikapanda, akaanza kushawishi watu.
Anawaambia, oh, mimi mnaonaje? Mnaonaje? Anashawishi malaika. Mnaonaje mimi nami nikalie kiti kidogo na mimi mniabudu na mimi nene. Kweli akafaulu kushawishi. Unajua wako watu ambao hawana misimamo, wanasubiri mtu awashawishi. Wako malaika wakaungana naye. Vurugu zikaanza. Wakati anapanga mkakati hakujua kama Mungu anamuona. Na kwanza hata Mungu akushughulika naye, akamtuma malaika Mikaeli kashughulika naye. Pambana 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 pambana. Mungu akaongeza nguvu, jamaa akateremshwa, katupwa. Kisa kiburi. Ukitaka Mungu akushushe tu, weka kiburi. Weka kiburi. Mungu atakuteremsha. Ndio maana kuna watu wengine ambao vipawa vyao vilikuwa vikubwa mno. Mungu alitaka kuwainua viwango vya juu. Mungu amekulift kidogo tu, unaanza kiburi. Unabadilisha na kuongea. Unabadilisha na kusalimia. Unabadilisha na kutembea. Hivi sasa Mungu akikupa zaidi, si ndio utapotea? Si ndio Mungu hatakuona tena? Kama vitu vichache alivyokupa vinakujengea kiburi, unafikiri Mungu ataendelea kukubariki kweli? Mungu alitaka inue huduma yako na karama yako iwe kubwa mno, lakini kidogo tu kiburi kimeanza kupanda. Unabadilisha na sauti. Wengine walikuwa wanaongea vizuri, sasa unakoroma nini? Unakoroma kitu gani? Hivi unafikiri ukihubiri kwa sauti yako watu hawawezi kukuelewa? Mpaka uweke Hubiri kwa sauti yako, Mungu ataipa mafuta. Maana wako watu wanaotamani kusikia injili kwa sauti yako. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie siri moja ya kitu ambacho kinawabariki watu kwenye mahubiri ya Mgogo, sio mahubiri tu, rafuzi yake ya Kinyakyusa. Rafuzi yake ya Kinyakyusa watu inawakosha. Yaani wakisikia Kiswahili chenye mwendo wa Kinyakyusa wanajisikia raha. Sasa nianze kuiga cha Kichaga, sitapoteza wateja. Nianze kuiga cha Kimasai, nianze kuisa yellow, unatakiwa mpe Yesu eti, sitapoteza. Sitakiwi kuwa Mchaga, natakiwa niwe Mnyakyusa. Haleluya. Nianze kuhubiri hapa kwa Kiha, sitapotea. Hey, lazima uokoke jamaa, lazima uje kwa Yesu, nitapotea. Lazima nihubiri kwa lugha ya kwangu, kwa lafuzi ya kwangu. Ndio maana Mungu ameita Wamasai tu enjoy kwa lafuzi yao na injili yao. Ameita Wasukuma wakandamize mwanawane, na sisi tutaenjoy kwa lafuzi yao. Ameita Waha, ameita Wagogo, ameita Wandengereko, ameita Wapare, ameita Wachaga, kila mmoja kwa lafuzi yake, wengine wa enjoy. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwingine Mchaga anataka kuhubiri kama Wanyakyusa. Utaweza? Utakuwa unachoka. Wewe Mnyakyusa unapotaka kuhubiri kama Wachaga utaviweza? Wanyakyusa na Wachaga tuko tofauti kwenye herufi moja, R na L. Mnyakyusa ukimwambia sema ra, aya, umeshamsumbua sana. Sisi ziko herufi ambazo kuzitamka ni tabu. Ukisema sema V, sisi tunasema V. Viatu. Viatu, viatu. Ni aina yetu. Amen. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anataka kutumia wewe kama wewe. Hakuna haja ya kubadilisha lafuzi yako, hakuna haja ya kuhama kii yako. Hubiri kwa kii yako. Sasa mtu anataka naye awe kama Mwakasege. Ngoja niseme glory to God. Vya wapi hivyo wewe? Kiingereza chenyewe hujui, umekariri yako tu. Glory to God. Haya, atakuja mzungu sasa, unaanza Uliiga vya nini vya watu? Wewe hubiri kwa lafuzi yako, mwache Mwakasege na lafuzi yake. Na lafuzi yake ya Kinyakyusa mwache. Kwa sababu sisi Wanyakyusa huwezi kusema haleluya. Sisi wasema haleluya. Ndio kinafuzi ya Kinyakyusa. Wewe msikiliza mtumishi wa Mungu, utamsikia haleluya, haleluya. Ni Mnyakyusa yule. Lazima tamke Kinyakyusa.
Na kwa Kinyakyusa kile mapepo yanaheshimu, magonjwa yanaondoka, nguvu za giza zinaachia. Kwa Kinyakyusa kile watu wanafunguliwa. Sasa na wewe Mchaga unahangaika na haleluya, unaweza? Mwangalie jirani yako, mwambie hubiri kama wewe. Tusimame. Ilikuwa tamu eh? Ulitaka tuendelee? Haya, kesho. Kesho asubuhi na wale wenzangu wa jioni tutaendelea. Hebu mshike jirani yako. Mshike jirani yako kwa dakika hii moja. Mshike jirani yako. Muombee aepukane na kiburi. Mungu ampe roho ya unyenyekevu. Na mimi nitaomba kwa watu wanaotusikiliza kwenye radio, nitaomba kwa watu ambao wanatufuatilia YouTube, ili Mungu awape roho ya unyenyekevu, aondoe roho ya kiburi ndani yao, aweke hofu ya Mungu ndani na roho ya unyenyekevu ndani, ili kiburi kisipate nafasi. Hebu twende mbele za Mungu, muombee jirani yako, na mimi nawaombea wapendwa walioko mbali na hapa. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, sante kwa ajili ya watoto wako waliokuwa wakifuatia mahubiri haya, waliokuwa wakisikiliza kwa njia ya redio na wanaofuatia kwa njia ya YouTube. Jehova, umesema nao, umegusa maisha yao. Bwana, umetufundisha watoto wako ili tuwe na hofu yako ndani yetu, tuweze kushinda dhambi, tuwe na nguvu ya unyenyekevu ndani yetu, tuweze kushinda dhambi. Hatupendi kuwa na kiburi. Roho ya kiburi inayofuatilia maisha yetu tunaikataa. Kaweke roho unyenyekevu ndani yetu, tukajue ya kwamba sisi peke yetu hatuwezi, tunamtegemea Mungu aweze kutusaidia. Tuwezeshe e Bwana, moyo wa unyenyekevu ukakae ndani yetu, kiburi cha ukabila, kiburi cha maeneo, kiburi cha ulimbukeni vikaondoke ndani yetu. Baba, katupe moyo wa unyenyekevu ukakae ndani yetu, katusaidie Jehova, tuishi maisha matakatifu, tukuheshimu Mungu wetu. Wale wote uliowaleta hapa, wengine ni wagonjwa, wengine wana shida mbalimbali, kutana nao e Bwana. Wengine wanatufuata kwa njia ya redio, Baba, kuna mahali wanaumwa, katika jina la Yesu waguse kwenye miili yao, ponya maisha yao, ponya ndoa zao, ponya biashara zao, ponya shughuli zao. Asante kwamba Jehova umesikia maombi haya, tunaamini kwa Roho yako Mtakatifu unaenda kutubariki watoto wako. Tunaomba tukiamini, wote tuseme amen, amen. Chukua sadaka yako sasa. Chukua sadaka yako sasa tuweze kuomba. Tuombe kwa ajili ya sadaka yako. Jehova Mungu wetu ishie milele, zitazame sadaka za watoto wako, wamekutolea kwa imani, na tunaamini kwamba Mungu unaenda kuwabariki watoto wako kwa sababu ndiye uliyewapa, na wao wameonyesha heshima kutoka kwako. Hivyo Jehova uishie milele, e Mungu wetu tunayesikia, pokea sadaka za watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Baba, tumeomba wote tuseme amen. Wote tuseme amen. Mchungaji ana tangazo moja muhimu kabla hajatuachia baraka za Mungu. Kuna ibada ambayo tutaifanya siku ya Ijumaa, tutakuwa na maombi maalum. Siku zote hizi nimekuwa nikihubiri tu, nikifundisha neno tu. Nilitaka nikujenge neno kwanza kwenye moyo wako, ili tutakapoanza kuachilia maombi kisiwepo kizuizi chochote cha kuzuia baraka zako. Amen. Umebarikiwa na mafundisho haya, unaendelea kubarikiwa, yanakunyenyua kukupeleka viwango. Kwa hiyo Ijumaa tutakuwa na maombi maalum. Ngoja mchungaji ayaseme kwa dakika moja.
Hebu ukae kidogo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya washarika. Haleluya ndugu zetu mnaotufuatilia kupitia YouTube na Upendo Radio. Bwana asifiwe sana. Mimi wakati mwingine sikupata nafasi, lakini nimejaribu kuingia kwenye YouTube pale ambapo nilitakiwa kusikia kutokana na ratiba mbalimbali. Kama alivyosema mtumishi, wengi tumebarikiwa. Amen. Hebu jipange kumshukuru Mungu kwanza. Amen. Jipange kumshukuru Mungu kwamba Mungu, kuna vitu nimejifunza, si kama mtu ambaye hajajifunza. Na mwenye shukrani anayepeleka shukrani kwa Bwana, kuna vitu vingine anafunguliwa hata zaidi ya alivyoviomba. Nafahamu wale watu walikuwa vipofu wale. Walivyoenda, yule mmoja alirudi kumshukuru Yesu, si ndio? Na alipewa zaidi na wokovu, Biblia inasema. Kwa tutapanga siku ile ya Ijumaa kuwa na maombi. Moja ya ombi ni kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake na vile alivyovipitisha kwetu. Amen. Lakini pia tutakuwa tuna maombi ya kumwambia Mungu, nisaidie kukaa kwenye neno lako. Daudi anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Huwezi kushinda dhambi kwa wepesi pasipo msaada wa Mungu. Kwa tutakuwa na maombi ya jinsi hiyo, lakini tutakuwa na maombi ya kusema tunaazimia. Kuanzia sasa tembea na maombi ya jinsi, naazimia kukaa mbali na dhambi, naazimia. E Mungu nisaidie. Amen. Kwa tutapita kwenye maombi ya jinsi hiyo, na kuna neno hapa limepita kwamba kuna watu ambao walitakiwa wawe sehemu fulani, lakini kwa sababu ya kiburi hawapo hapo au wameshushwa. Tutamwambia Mungu, yamkini sijajua, labda niliinuka tu kwa kusema kwangu, kwa kuwaza kwangu, lakini kuna vitu ambavyo vilinifanyia kiburi, nirejeshe pale ulipotaka. Ninaomba unirehemu. Na iko damu ya Yesu inayonena mema. Haleluya. Iko damu ya Yesu inayoweza kusema. Unajua Biblia inasema damu ya Yesu inanena kuliko damu ya Habili, si ndio? Damu ya Habili ilikuwa inalalamika kwamba nimeonewa, nimefanya hivi, nimefanya hivi. Inaweza ikawa ina haki kabisa na ilikuwa ina haki. Lakini ikija damu ya Yesu inaachilia shauri la Bwana kwamba Mungu mrehemu, msaidie, maneno yake, njia zake, hata kama alishikwa akazuiliwa mahali hapa, hebu msaidie mahali hapa. Damu ya Yesu tunene mema. Amen. Kwa hiyo nakukaribisha kujiandaa, muandae na ndugu yako na rafiki yako, kumbushe juu ya somo hili, anaweza kufungulia redio pale alipo ili tuweze kutembea pamoja kwa siku hizi ambazo zimebaki. Simama hapo ulipo, tutakiane baraka kutoka madhabahuni pa Bwana. Najua umeshika sadaka yako. Hebu tuombe kwa sala fupi, alafu tutaingia kutakiana baraka. Mungu mwaminifu, Mungu mwema, Mungu mtakatifu, umeliachilia neno lako litujenge. E Mungu, tulivyo si kama wale ambao hatukusikia mwanzo. Kila mmoja amesikia na amepokea. Kama ulivyompitisha mtumishi wako akitufundisha, yamkini kuna maeneo ambayo si mepesi kuvuka, lakini kwa msaada wako e Bwana unatuwezesha. Mungu tutusaidie, tutetee. Hata siku hii ya Alhamisi na Ijumaa ambapo tutakuwa tutaahirisha kujifunza somo hili kwa muda huu ambapo wewe utaendelea kutufundisha. Kristo Yesu, tusaidie kutembea mbele za uso wako kwa shukrani e Bwana. Ni maeneo mengi kama familia dhambi imetusumbua, kama mtu mmoja kwenye ofisi dhambi imetusumbua. Tusaidie kuanza na wewe kwa upya e Bwana. Mbariki mtumishi wako, sante kwa ajili ya mafuta hayo. Umrehemu Mungu popote ambapo kama mwanadamu naye amepita, Mungu muimarishe ili kukutumikia tena kwa nguvu na kwa upya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba wa mbinguni, tunauweka usiku wa leo damuni mwako. Watetee watoto wako, wafunike kwa damu yako takatifu, kwenye kazi zao, kwenye biashara zao, kwenye nyumba zao. Tunajua Mungu, wakati mwingine adui anapanda makwazo barabarani, anapanda makwazo nyumbani, anapanda makwazo njiani, ili asikuone, asiendelee kufurahia injili aliyoipokea. Roho Mtakatifu na damu ya Yesu Kristo, tangulia mbele yetu e Mungu, katika jina la Yesu, ukipangua kila hila ya yule mwovu shetani, ukiachilia kusudi na shauri lako e Bwana. Tukuone kwa upya, uaminifu wako kae pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Pokea hata tunapokutolea sadaka e Bwana. Bariki mtoto wako kule nyumbani, kwenye biashara yake, kwenye kazi yake, kwenye ofisi yake, anapopita kwenye changamoto, Mungu mvushe, uwepo wako utembee pamoja naye katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu tumeomba, amen. Pokea baraka za Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie nuru za uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Ubarikiwe utokapo na uingiapo. Neema ya Mungu itembee pamoja nasi. Amen. Karibu mtolee Bwana sadaka unapoenda nyumbani. Praise team, Mungu awabariki sana.
Nimemwona Bwana, nimemwona Mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Nimemwona Bwana, nimemwona Nimenyeshewa na mvua ya baraka. Nimemwona Bwana, nimemwona Bwana.